Halo wapendwa, karibu katika kesha la asubuhi la leo Februari 13 mwaka 2026. Kichwa cha somo kinasema shukrani na sifa. Kabla hatujaendelea, tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, uliyetulinda katika masaa ya giza na kutujalia kuiona asubuhi salama. Jina lako litukuzwe tunapojifunza neno lako, likatuongoze kutenda vema siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, amina. Zaburi ya 100 fungu la 4, maandiko yanasema, ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ikiwa tutaweka wakfu moyo na akili kwa ajili ya huduma ya Mungu, tukifanya kazi aliyotuwekea ili tuifanye, na tukitembea katika nyayo za Yesu, mioyo yetu itakuwa vinubi vitakatifu. Kila noti yake ya msingi itatoa sifa na shukrani kwa mwana kondoo aliyetumwa na Mungu ili kuichukua dhambi ya ulimwengu. Yesu angetaka mawazo yetu yakitwe juu yake. Angalia mbali na nafsi ili umuone Yesu Kristo aliye uzima na kila baraka, kila neema, uzima na vyote ambavyo ni vya thamani na tunu kubwa kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu ni nguvu na furaha yetu, bohari kuu ambayo kwayo watu wanachota nguvu katika kila hatua. Tunapojifunza habari zake, tunapozungumza juu yake, tunakuwa na uwezo zaidi na zaidi na kutazama na kumtazama yeye tunapojipatia neema yake na kupokea baraka anazotuzawadia. Tunakuwa na kitu cha kuwasaidia wengine. Tukiwa tumejawa na shukrani, tunashiriki na wengine baraka ambazo zilitolewa bure kwetu. Hivyo tukipokea na kuwapa wengine, tunakuwa katika neema na mkondo mwingi wa sifa na shukrani utiririka daima kutoka kwenye midomo yetu kila wakati. Roho tamu ya Yesu huamsha shukrani mioyoni mwetu na nafsi zetu huinuliwa kwa hali ya usalama. Haki ya Kristo isiyoshindwa na isiyo na kikomo inakuwa haki yetu kwa imani. Ruhusu baraka mpya za kila siku ziamshe wimbo wa sifa mioyoni mwetu kwa alama hizi za utunzaji wake wa upendo. Unapofungua macho yako asubuhi, mshukuru Mungu kwamba amekulinda usiku kucha. Mshukuru kwa amani yake mioyoni mwako asubuhi, mchana na usiku. Acha shukrani kama manukato mazuri zipae mbinguni. Malaika wa Mungu maelfu maelfu wanatulinda dhidi ya uovu na kuturudisha nyuma nguvu za giza, kurudisha nyuma nguvu za giza zinazofuata kutuangamiza. Je, hatuna sababu ya kushukuru kila wakati? Tukishukuru hata wakati yanapoonekana matatizo njiani mwetu. Somo la leo linatukumbusha umuhimu wa kushukuru. Tunalala usiku tukiwa hatutambui neno lolote. Malaika wa Mungu kwa uaminifu hutulinda dhidi ya nguvu za uovu, dhidi ya mawakala wa mwovu wanaotutakia mabaya wakati wote. Tunapotembea katikati ya barabara na katikati ya njia, Mungu hutulinda dhidi ya hatari. Tunapaswa kuwa na mioyo ya shukrani, tukishukuru daima kwa matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Wakati mwingine tunashindwa kushukuru kwa sababu hatutafakari mema ambayo Mungu ametutendea. Kwa hiyo tunaalikwa leo kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu akubariki unapotembea siku ya leo, ukumbuke kumshukuru na kulitumaini jina lake.